Yes, Wakazi tunafahamu kwamba anaishi kule pande za Marekani, lakini kiuhalisia yeye ni Mtanzania. Kwa hiyo hiyo tunaiweka Marekatizi. Yani Marekani, Tanzania. Yes, bana, of course unafahamu kwamba sasa hivi kuna ile challenge ya Olodumare inaendelea, rappers kibao ambao wanaendelea kupita kwenye zile beats za Olodumare, ngoma ya Joel Lwaga ambao inaendelea kufanya vizuri sasa hivi, bado iko inafanya vizuri kwenye Apple Music, Audiomack, Boomplay, kwenye digital platforms zote, in short inaendelea kufanya vizuri na mastaa wengi. Nilikuwa nakuletea hapa story, feedback ya nani amefanya nini. Tumeona Maarifa the Big Thinker aliweka verse zake, kuna Moni Central Zone aliweka verse zake, aliweka Pima wengi, waliweka wasanii wengi sana, wanaendelea kufanya hivyo. Lakini bwana Wakazi na yeye kupitia mtandao wake wa Instagram amesema ameshindwa kuvumilia kabisa, imebidi na yeye apitishe pale mistari yake kadhaa kwenye hizi waves za mtumishi. According to yeye mwenyewe amesema kwamba nimeshindwa kuvumilia na nimeona nipitishe waves zangu kwenye beat ya mtumishi kwa sababu imemkonga na ameona like okay, naweza nikafanya kitu, naweza nikafanya chochote kitu, nikafanya lolote jambo. Na Wakazi amekuwa ni mtu ambaye anapenda kudoboa sana, yani kutoa kasoro kwenye kazi za wenzake. Sasa binafsi natamani kuiona na kusikia yani ikishatoka, kwa sababu kwenye Instagram ameshare ndo kama yuko studio, yani anaingiza zile sauti na vitu vingine kama hivyo. So I wish pia nisikie baada ya kukamilika ili niweze pia kucompare na zile za wengine ambazo uwaga anazitoa kasoro, ambavyo anasemaga kwamba watu hawajui kuchana, hawajui kuandika mashairi. Okay, sawa, mtunzi na mwandishi mzuri sana wa mashairi, finally na yeye ameona kuna kitu anaweza akakifanya ndani ya Olodumare na amesema anakuja kuweka sauti yake. So can't wait kuona na kusikiliza vitu gani ambavyo yeye Wakazi atakuwa ameviandika kwenye ule uandishi wake nguli na matata kwenye hiyo beat ya Olodumare.
Spotlight.